Password yangu na log in hapa. Mfumo wetu utarudi kwa dakika kadhaa kama hivyo tunavyoona, ndio tunaingia kwenye mfumo na tunaona mfumo wetu una load hapo, na tayari mfumo wetu umeweza kuingia. Tunaweza kuona hapa nimeingia kwenye email ya facility clerk. Sasa tunajifunza namna ya kufanya ya kukili fedha. Kukili fedha, tukishaingia kwenye menu yetu ya mfumo kama hivi, tunaingia hapa cash management. Baada ya hapo, menu ndogo zinazopatikana kwenye cash management zitaonekana, na hapa tunaingia kwenye menu ya receipt, tuna click hapa na mfumo una load hapo. Na load na utafunguka kama hivi. Hapa tunaweza kuona receipt ambazo tayari tumeshaziwahi kuzikili kwa tarehe tofauti tofauti. Sisi tunapenda kutengeneza mpya, tunaingia hapa create receipt. Na ukurasa wetu utafunguka kama hivi. Kuna cash hapa, kuna invoice, kuna deposit. Cash tunatumia kwa vifungu vya allocation kama 20Z kwa maana ya capitation au 20K kwa maana ya responsibility allowance au 20W kwa maana ya kifungu cha ujenzi kwa maana ya fedha zilizotoka serikali kuu au vifungu vingine vya allocation, na deposit kwa kifungu cha halmashauri ambacho hakiwekewi budget. Kwa invoice mara nyingi hatutumii, lakini kama kuna fedha unazipokea kwa njia hii pia ya invoice, unaweza ukakliki hapo ili uweze kupokea kwa njia hiyo, lakini sisi mara nyingi fedha zetu ni cash au deposit. Kwa hiyo hapo tutakliki hapo kwenye cash kwa kuwa fedha yetu hii ni ya capitation na ina kifungu chake ni cha allocation. Baada ya hapo tuta select hapa customer kwa maana ya mtoa fedha, then tuta select hapa date kwa maana ya tarehe iliyoingia fedha. Let's say fedha imeingia tarehe 3 mwezi wa 9. Then hapa tuta select bank account kwa maana ya account iliyopokea fedha. Then hapa tuta select bank reference number. Hapa ni namba tunasema hii reference number inapatikana kwenye benki statement, sehemu ambapo panakuwa pana maelezo mengi hivi ya kuhusiana na hiyo fedha. Hapo utakutana na hii bank reference number. Let's say kwa mfano reference number yetu iwe hii hapa. Haya, hapa chini kuna description. Description hapa ni maelezo kwa maana ya fedha ni ya nini. Hapa tunaweza tukasema labda elimu bila malipo na posho ya madaraka ya mkuu wa shule labda Julai 2025. Baada ya hapo kuna select fund source hapa. Hapa tunachagua kifungu, hii fedha imeingia kwenye kifungu gani? Kwa mfano sisi tunakili fedha mbili kwa wakati mmoja. Hapa kuna kifungu cha kwanza ni 20Z kwa maana ya capitation grant, tuta select.
Baada ya hapo tuta select GFS code, yani kwa maana ni kama activity. Haya, tuta select kwa mfano ya kwanza, let's say hapa fedha tunayoikili labda ni 456,000. Haya, kabla huja create, kwa sababu tunakili fedha mbili kwa wakati mmoja na hii posho, tunaenda hapa tuna add hii plus hapa, tuna click hapa, tunaenda tuna select fund source ambayo itakuwa ni nyingine hapa, sasa itakuwa ni 20K. Baada ya hapo tuna select, alafu tuna select GFS code hapa ambayo inakuwa ni kama activity. Hizi ni kama budget ambazo zimewekwa ndani ya kifungu hiki kimoja. Baada ya hapo, kama hii ni posho tutaiandika hapa. Baada ya hapa ndipo tunaenda create na click hapa kwenye create. Baada ya hapo tunakuwa tayari tumesha create receipt yetu.